The Jubilee government promised us they will make sure they create more jobs. But what are we hearing now? They want to send civil servants home. And what we are telling the government, and they must know this, we are part and parcel of the civil service. COTU as members who are in the civil service. We have the County Government Workers Union. We have the Nursing Union. Parastatals are also in the civil service. What the government wants to do is unacceptable. Let us be called on a round table. We sit down, interrogate issues that are bedeviling the civil service. Then from there, we shall agree on the way forward. Then what is wrong with President Uhuru and Ruto? What is their interest? What do they want in NSSF? Let them create their own NSSF and eat. But this one, we are not going to accept. Thank you very much.
Na hii sheria inatumiwa na kambi ni sheria ambayo imeanza kufanya kazi Januari mwaka huu, sivyo? Na hii maneno ya two terms inaanza mwaka huu, sio? Haianzi mwaka ile ingine. Wakati Moi constitution ilibadilishwa, Moi aliambiwa atafanya term ngapi? Lakini hakuambiwa alifanya 24 years. Aliambiwa hivyo? Aliambiwa sasa anza sasa. Kwa hivyo term yetu ile ya two terms inaanza sasa, na serikali ya two terms ya 6 years. Na pia nataka kusema hivi, serikali sio mwenye pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF ni ya mfanyikazi.
Tuamue ya kwamba tukiguzwa silaha yetu tunaitoa, sivyo? Na wakati hatuyaguzwa sisi hatutoangi silaha ovyo ovyo, sio? Lakini sasa tutatoa silaha kwa vile hii ndio silaha tunajua sana.
Kwa hivyo tuamue kwamba siku ikifika ya kugoma tutagoma, sio siri. Siku ya kugoma ikifika tutagoma. Sisi tulikuwa watu wa URP, watu wa Jubilee, lakini sasa tumeamua kwamba mambo ya wafanyikazi will take a precedent. Hatuwezi kwenda kwa vyama na wafanyikazi wanaumia. Kwa hivyo ikifika sara hiyo tutaenda mgomo sisi zote. Mmekubali hiyo? Mmekubali? Nione mikono, mmekubali? Mmekubali?
Na ndipo nataka kusema hivi kwa niaba ya Kenya Aviation, ikiwa leo ruhusa itatolewa hapa ya kwamba Ndiema nenda ukatoe strike notice leo jioni ama kesho, ikiwa mtaniambia, mimi nitatoa hiyo strike notice haraka sana. Na nataka niwaambie jambo moja. Kwa hivyo nataka kufupisha, mimi nangojea firimbi, mkisema leo, mkisema kesho, tuko katika uwanja. Asanteni.
Nyinyi mnakubali serikali ambayo inaweka waizi kuiba pesa yenu? Tunasema kwamba tumechoka na tutapambana kulinda mali ya wafanyakazi. Si ni ukweli? Ati anasema ameretire Brother Francis Atwoli. Kwani amempea pension? Ni pesa ngapi ametoa ya retirement? Anaweza kuretire kiongozi amechaguliwa? Yeye ndiye ameandikwa na serikali ya Jubilee, yeye ndiye anatakana kwenda nyumbani. Hawezi kuretire mtu ambaye sisi tumechagua. Hana nguvu na hana uwezo. Sisi ndio tuko na nguvu ya kuambia Brother Atwoli kama nataka kuretire tuambie nataka kuretire, lakini sio kambi kutuambia ameretire. Hiyo tunakataa. Sisi COTU iliandika barua mwezi wa April ikisema huyo Okutu ambaye ako na kesi mahakamani ya kuiba pesa yenu atolewe NSSF, lakini kambi amekataa kumtoa, anatoa ndugu Francis Atwoli. Mnakubali hiyo? Hatuwezi kukubali.
Chairman ya SONU student, nimeshukuru sana venye mmekuja hapa. Mi nasema ya kwamba a hungry dog licks its nose while a satisfied dog licks its private part. Sisi kama hungry dogs tunasema ya kwamba when your head is too big you can never miss a blow. Kazungu Kambi's head is too big and he can never miss a blow. He has touched our tails and we must react. When they came for the socialist, I kept quiet because I was not a socialist. Then they came for the trade unionist. I kept quiet because I was not a trade unionist. Then they came for the Jews. I still kept quiet because I was not a Jew. Finally, they came for me and I was alone and nobody was there to fight for me. Lazima sisi wote tutoke.
Kwa sababu God will punish the oppressed and the oppressors equally. The oppressors will be punished for oppressing the oppressed. And the oppressed will be punished for accepting oppression.
Kwa hivyo tunamwambia Kambi namna gani? Arudi wapi? Hebu onyesha kwa mkono, pana ongea namna hiyo, onyesha kwa mkono. Kambi arudi kwa kambi. Ya pili, katibu atakuja kutuonyesha njia ya kuelekea. Mimi nataka kuuliza, hawa wanafikiri sisi ni wanawake?
Niliandika statement kwa 5.053 billion ikaenda kwa anti-corruption. Huko kwa anti-corruption wameambia afisa moja huko, na namjua jina, weka hiyo file ndani ya wardrobe. Anataka ambiwe serikali huja na kwenda. Hii pesa ya NSSF, sisi tulichukua NSSF ikiwa na portfolio ya 27 billion na mtu mmoja anaitwa Naftali Mugere, tukaleta kwa 110 billion, na Kibaki alitusupport kufunga wizi. Kambi amezarau wafanyikazi. Serikali ya Jubilee imezarau nyinyi. Tangu achaguliwe Julai last year hakuna mkutano yoyote imefanywa, na ameweka disputes zote zilizokuwa chini ya Chief Industrial Relations Officer na Labor Commissioner kwa ofisi yake, ili ajue ni mwajiri gani sisi tumeripoti kwa Labor, amuita apeane pesa. Anza ni moja, anza ni moja. Tarehe 4 August, hiyo siku ya tarehe 4, hawa wote viongozi wenu na executive board ya COTU imesema kama Kambi hawachi mambo ya NSSF na kama habadilishi kutolewa kwangu na Jacqueline Mugo interference, kutakuwa na mgomo. Pili, kitu ingine ya pili tumesema mambo ya rates, tumeenda kotini. Hamuwezi kulipa pesa kwa NSSF zaidi ile mnalipa sasa kama wajafanya minimum reforms.